Ni vita kati ya klabu mbili ambazo kwa sasa zinachuana sana kuwania nafasi ya tatu na hata ya pili katika ligi kuu katika taifa la Uingereza, kwa maana ya kwamba Newcastle United kwa sasa inashika nafasi ya tatu katika ligi kuu katika taifa la Uingereza ikiwa na pointi zake 39, huku Manchester United wakiwa nafasi ya nne wakiwa na pointi zao 39 vivyo hivyo, tofauti ikiwa ni magoli. Lakini sasa safari hii wanakutana katika fainali ya michuano ya kombe la Carabao. Manchester United itamenyana na Newcastle United katika fainali hiyo ya mwaka huu 2023. Mabao ya kipindi cha pili ni baada ya mabao ya kipindi cha pili kutoka kwa Anthony Martial pamoja na Fred ambayo yalihakikishia ushindi katika mechi hiyo ya jana usiku kwa vijana wa Erik ten Hag, kwa maana ya Manchester United ambao sasa wameshinda kwa bao 5-0 dhidi ya klabu ya Nottingham Forest ambao walikutana katika mchezo wa nusu fainali. Sasa fainali hiyo inakwenda kupigwa katika uwanja wa Wembley siku ya Jumapili Februari 26 mwaka huu 2023, na itakuwa ikitukumbusha fainali kama hiyo ambayo ilipigwa katika kombe la FA mwaka 1999. Mechi hiyo itaanza majira saa 4:30 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Newcastle United wao walijikatia tiketi ya kuingia fainali mara baada ya kuwalaza Southampton kwa jumla ya mabao 3-1. Sasa vita ni vita, wenyewe wanasema ukienda kule Mara wanakuambia vita ni vita mura. Yaani kwamba hawa ni watu ambao wamekuwa wakilingana pointi katika msimamo wa ligi kuu katika taifa la Uingereza, lakini sasa wanakutana katika fainali ya Carabao. Itakuwaje? Newcastle, kumbuka safari hii nao wanafanya vizuri sana na hawataki kuachia nafasi za juu, wakati Manchester United naye baada ya kuwa amefanya vibaya kwa muda, naye amerejea kwa kasi sana akipata ushindi huku na huku, akifanikiwa hata kuwapiga Manchester City na kujiweka vizuri katika msimamo wa ligi kuu katika taifa la Uingereza. Sasa nani ataibuka kidedea? Kazi yetu ni kusubiri na kufuatilia kwa undani.